Wakazi wa mkoa wa Mtwara wametakiwa kujitokeza kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura ili waweze kutumia vyema haki yao ya kidemokrasia ya kuchagua viongozi wanaowataka katika uchaguzi mkuu ujao. Mohamed Mwaya anakuja na taarifa kamili kutoka Mtwara.
Wito huo umetolewa na kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa Juma Atibu Chumu wakati akitoa ujumbe wa mbio za Mwenge kwa wakazi wa manispaa ya Mtwara Mikindani baada ya kuzindua kuweka mawe ya msingi na kukagua miradi yenye thamani ya jumla bilioni 19.
Lazima tuwe tayari sasa, kike kwa kiume, sote tukajiandikishe katika daftari la kudumu ili tuweze kuchagua viongozi Oktoba itapofika. Ndugu zanguni wananchi, hiyo ni fursa pekee adimu na adhimu. Uchaguzi ndio fursa pekee ambayo sisi wananchi tunaweza kuchagua viongozi mbalimbali wa kiserikali. Tunaweza kuchagua viongozi mbalimbali ambao wataweza kutuletea maendeleo katika nyanja mbalimbali za kimaisha. Uchaguzi huu utatuwezesha kumchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na uzuri zaidi kwamba tunaondoka katika awamu ya 4 na tunaingia katika awamu ya 5.
Mbunge wa Mtwara mjini Asnae Murji naye akakazia ujumbe huo kwa kusema kuwa kitambulisho cha kupiga kura ndiyo nyenzo pekee itakayowezesha wananchi kufanya maamuzi dhidi ya viongozi wao.
Ombe sana wananchi wa Mtwara watumie nafasi hii kwanza sasa hivi kwenda kujiandikisha, tujitokeze kwa wingi ili tupate nafasi ya kwenda kuchagua viongozi wetu mbalimbali. Lakini baada ya zoezi hili kwisha, nitawaomba tena kujitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura katika manispaa yetu ya Mtwara Mikindani.
Lakini pia Azam TV ilitaka kujua ujumbe wa Mwenge umepokelewaje na wananchi wa mkoa huu.
Kauli mbiu ni mzuri sana na inatakiwa vijana wote au wananchi wote kwa ujumla ni vizuri kabisa waweze kujiandikisha, kwa sababu unapojiandikisha unapata nafasi sasa ya kuwa katika mmoja kati ya watu ambao mtakuwa na maamuzi. Yaani utakuwa ni miongoni mwa watu ambao unaamua. Utapokuwa umeshajiandikisha unakuwa ni mtu mwenye maamuzi ya kuamua nani unamtaka awe kiongozi wako.
Kitaifa tumekabidhiwa mwenge huu tarehe 29 na Dr.
Ninachokiomba wananchi jitokeze, tusiogope chochote, tusifanye chochote kile, kwa sababu ni haki yako ya msingi au ni haki yetu ya msingi kujiandikisha na kupata kile ambacho tunahisi kwamba siku ya mwisho tutachagua yule ambaye namhitaji kwa malengo ya kuendeleza taifa letu hili au mkoa wetu au sehemu yoyote ambayo tunahisi kwamba tunaishi pale.
Ali Mohamed Shein, na tutaukabidhi tarehe 14 Mungu akipenda inshallah kwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Salamu za wana Mtwara nitazifikisha.
Mbio za Mwenge zimefika tamati katika mkoa wa Mtwara baada ya kukimbizwa katika halmashauri ya Nanyumbu, Masasi, Newala, Tandahimba, Mtwara vijijini, na leo umefika tamati katika manispaa ya Mtwara Mikindani na kukabidhiwa katika mkoa wa Lindi.
Mabomu yanasukumwa. Haya, kijana.
Kutoka kusini mwa Tanzania, Mohamed Mwaya, Azam TV.